Kwenye nchi ya Afrika Kusini wageni wanauawa, wanatekwa, wanachomwa moto na wanateswa sana. Je, serikali ya Tanzania imechukua hatua gani kuwalinda Watanzania wote ambao wako nchini Afrika Kusini kwa kipindi hiki? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwakajoka, hilo ni suala la kidiplomasia, kwa hiyo ano, yeye ni waziri wa Katiba na Sheria, kwa hiyo tuachie wenyewe wizara. Mheshimiwa Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema, swala hilo ni la Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ni swala ambalo limekuja mahali pasipokuwa pake, kwa sababu bado iko siku ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na linaweza kuwa ni swali ambalo linajitegemea. Hata hivyo, msizoze, msizoze, wacha kuzoza, wacha kuzoza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, kwanza ningependa kusema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Afrika ya Kusini ina mahusiano mazuri sana, mahusiano ya kindugu na mahusiano ya muda mrefu. Na ndio maana nichukue fursa hii pia kumpongeza Cyril Ramaphosa kuchaguliwa kuwa rais wa Afrika ya Kusini, na inshallah tukijaliwa tutahudhuria kuapishwa kwake. Kuhusu suala la usalama wa Watanzania, sio Afrika ya Kusini tu, usalama wa raia wa Tanzania popote walipo ni jukumu la Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Taifa kuhakikisha Watanzania popote walipo wako salama. Kwa hiyo swala hilo linafuatiliwa na serikali ya Afrika ya Kusini yenyewe imeziandikia nchi zote za Afrika, moja, kuomba radhi kwa yale yote yanayotokea nchini mwao ambayo yanaonekana kuwa ni ya ubaguzi na yanayoifanya Afrika ya Kusini ionekane ni nchi ambayo haikumbuki ilivyosaidiwa na Waafrika wengine. Kwa hiyo serikali ya Afrika ya Kusini yenyewe imetuletea andiko kupitia ofisi ya ubalozi kuomba radhi kwa yale ambayo yanatokea, na sisi tunachukua hatua moja ya kuhakikisha raia wote walio Afrika ya Kusini wako salama, na wale ambao watapata matatizo tumewaambia watoe ripoti kwenye balozi zetu ili hatua za kuwalinda na usalama wao kuwepo zishikiliwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndilo jibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa wabunge, naamini serikali haiwezi kukaa kimya ikiwa kama hilo tatizo lipo, na naamini litashughulikiwa tu kama lipo kweli. Tunamalizia swali la mwisho, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Maulid.